Labda jambo moja tu la msingi ambalo nilizungumza ni kwamba katika internet English inachukua 50% ya maneno ambayo yako kwenye internet, lakini zaidi ya hapo kuna lugha nyingine. Kwa hiyo kwa maana yake unapokuwa na mfumo ambao hauruhusu lugha ambazo hazitumii namba na herufi, maana yake unaacha soko kubwa nje. Kwa hiyo hiyo ni pesa ambayo inaweza ikaingia nchini na ikatumika kwa ajili ya kufanya huduma na shughuli mbalimbali. Na kama ambavyo tunamuona Mheshimiwa Rais amefungua mipaka. Kufungua mipaka maana yake ni kwa ajili ya hawa watu wote kufanya kuja kwenye utalii, kutumia mifumo yetu ya utalii, lakini pia mifumo ya ndani ambayo tunaitengeneza. Vyuo vikuu vinaruhusu wanafunzi hata nje ya Tanzania. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dodoma tunatoa degree ya Kichina, tunatoa degree ya Kiarabu. Kwa hiyo kwa maana yake unapokuwa na mifumo ambayo hairuhusu hizi lugha ambazo hazitumii herufi na namba, maana yake kuna soko na watu unawaacha nje. Na unaweza kuta muda mwingine tunalalamika hatupati wanafunzi wa kutosha, kumbe ni kwa sababu tu ya mifumo yetu namna ilivyotengenezwa. Kwa sababu chuo kikuu chochote ili uweze kuingia ni lazima ufanye application na maombi yale yanatumwa kupitia mifumo ambayo nimetengenezwa kidigitali. Lakini sasa ni namna gani haya mafunzo yamekuja wakati mwafaka? Nadhani wote tunafahamu namna serikali ya awamu ya sita inajitahidi kuleta mabadiliko makubwa katika vyuo vikuu, hasa kupitia mradi mkubwa unaoitwa mradi wa HEET. Sasa sisi tunaona ya kwamba HEET inapokuja kuleta transformation, mabadiliko makubwa kwenye vyuo vikuu ambayo sasa yataendana na kasi ya sasa ya viwanda, lakini pia na kasi na mahitaji ya soko. Maana yake ni kwamba hata wataalamu ambao wanashiriki mafunzo haya moja kwa moja wanashiriki kukamilisha na kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita.